Kawaida nchi ambayo inakuwa kwenye matatizo ya kiuchumi, shughuli kubwa, miradi mikubwa kama miradi tunayoifanya sisi, ndio huwa inatumika kuchochea ukuaji wa uchumi, kama miradi hiyo imefanywa vizuri. Ndio kitu ambacho wataalamu wa uchumi wanaita multiplier effect, kwamba tulitarajia kipindi kama hiki tungeona uchumi wetu ukikua kwa kasi sana, kwa sababu tunatekeleza miradi mikubwa ambayo ingeweza kuwa na hiyo inayoitwa multiplier effect kubwa. Wenzetu Kenya, ndugu wa Tanzania, walipokuwa wanajenga reli ya kutokea Mombasa mpaka Nairobi, kasi ya ukuaji wa pato lao la taifa iliongezeka kwa asilimia 1.5, kwa sababu wao walitekeleza vizuri mradi ule. Pamoja na kwamba ni mkopo mkubwa na Wakenya wanalalamika kwa sababu ya madeni makubwa ambayo yametengenezwa, lakini utengenezaji wa mradi ule uliendana na kufungamanisha na sekta nyingine za uchumi, na hivyo kufanya miradi ile kuzalisha ajira zaidi na ajira zingine za kudumu. Hapa kwetu tunatekeleza miradi mikubwa, tena mikubwa sana, lakini ukuaji wa pato la taifa unazidi kuporomoka, na unaporomoka kwa sababu tumetekeleza miradi hii bila kutumia maarifa ya kutosha, bila kutumia kwa mfano malighafi za ndani zile ambazo zinawezekana, na bila kuwaandaa wananchi. Tumejikuta tunatumia fedha zetu za kodi wakati mwingine kulipa wakandarasi kutoka nje, kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa matokeo yake, badala ya miradi hii kuchochea ukuaji wa uchumi, miradi hii imesababisha uchumi wetu kuweza kutokukua kwa kasi ambayo inapaswa kuwa. Lakini swali la kujiuliza pia Watanzania wote na wafanyakazi hususan, hivi kweli wakati wa uongozi wa Mwalimu Nyerere hapakuwa na ujenzi wa miundombinu na miradi mikubwa? Mbona mishahara ilikuwa inapandishwa kila mwaka? Wakati wa uongozi wa Rais Mwinyi hapakuwa na miundombinu na miradi mikubwa? Mbona mishahara ilikuwa inapandishwa kila mwaka? Zile stahiki za wafanyakazi za kisheria zilikuwa zinaheshimiwa na kupandishwa kila mwaka. Wakati wa Rais Kikwete, wakati wa Rais Mkapa kwanza, hapakuwa na miradi mikubwa. Hatukuona madaraja kama daraja la Mkapa likijengwa, hatukuona barabara zikijengwa. Ndio kipindi hicho ambacho rais wetu wa sasa alikuwa waziri wa ujenzi, na ndipo kipindi ambacho alitangaza kwamba watu watatembea kwa taksi kutoka Mtwara mpaka Mwanza. Alikuwa anafanya vile kwa sababu rais wake Benjamin William Mkapa alikuwa anafanya shughuli za ujenzi wa miundombinu. Na je, hapakuwa na upandishaji wa mishahara?